GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA.
Uhali gani mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Ijue Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Hiki ni kipindi chenye lengo la kukuelimisha, kukuhabarisha na pia kukukumbusha majukumu mbalimbali ambayo Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali inayatekeleza. Katika kipindi chetu juma hili, Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kupitia ofisi yake ya Kanda Kaskazini imefanya ziara ya kuwatembelea baadhi ya wadau wake waliopo mkoa wa Manyara ambao wanajishughulisha na kemikali katika shughuli zao za viwandani na uchenjuaji wa dhahabu katika migodi. Hapa meneja wa ofisi ya Kanda ya Kaskazini Eliamini Mkenga anabainisha malengo ya ziara hiyo kwa wadau hao.
Dhumuni la safari yetu ya kutembelea wadau katika wilaya za Babati, Hanang' pamoja na Mbulu ni kuangalia utekelezaji wa shughuli za mamlaka ikiwemo matumizi salama ya kemikali, kutambua mialo, lakini pia kutambua shughuli nyingine za uchenjuaji wa dhahabu ambapo kunafanyika, kutambua maeneo ambayo wachenjuaji wapo aina ya mialo, kwa sababu kuna mialo mikubwa, kuna mialo midogo, lakini kwenye maeneo hayo hayo ya mialo kuna sehemu ambazo zina sehemu za kuchenjulia dhahabu ambazo kwa majina ya kiuchenjuaji wa dhahabu wanaita maduara au kwa Kiingereza vat leaching. Lakini kuna baadhi ya maeneo Haydom tumekuta wachenjuaji wanaotumia teknolojia ya vat leaching, na Tisawa tumekutana na wachenjuaji wanaotumia teknolojia ya vat leaching. Mbulu mjini tumekuta watu wanao process kupata dhahabu halisi kwa kutumia viwanda vinavyojulikana kwa jina la kitaalamu elution plant. Tumeweza kuona mazingira ya ufanyaji wa kazi kule ni magumu na watendaji wengi hawajipangi wala hawazingatii kujikinga na kemikali za asili kama vile vumbi ambalo linaweza likawa lina madini tembo, lakini pia lina silika. Wanafanya namna wanavyotaka.
Je, wadau hao wana nini cha kusema juu ya ziara hiyo ya ukaguzi katika migodi yao?
Tumetembelewa na wataalamu wanaohusika na mambo ya kemikali kutoka serikalini. Wamekuja kwa ajili ya kutushauri jinsi gani ya kutumia kemikali kwa ajili ya uchenjuaji wa madini ya dhahabu. Maana tunahusika sana sana na uchimbaji wa madini ya dhahabu katika eneo hili. Kwa hiyo matumizi mengi ya kemikali tulikuwa hatuyafahamu. Tunatumia kemikali ya mercury au wanaita jina lingine zebaki. Nafikiri ndio tunaitumia kwa ajili ya kuchenjulia madini ya dhahabu. Kwa kweli siku ya leo tumefurahi sana kwa ajili ya wataalamu wetu waliokuja kutupa ushauri na jinsi gani ya kujikinga na madhara yanayotokana na kemikali hiyo. Na tumefurahi kwa sababu elimu hii haijawahi kufika katika maeneo yetu. Nafikiri elimu tuliyoipata ni nzuri na itatusaidia kujua jinsi gani tunaweza kujikinga na madhara yatokanayo na mercury au zebaki.
Kazi yangu mimi ni kuchoronga miamba inayosadikika kuwa ina dhahabu. Kwa shughuli yangu kubwa ndio hiyo, na nashukuru sasa kutokana na hii kazi ina changamoto namna ya ukamatishaji wa dhahabu na nini. Sasa nashukuru serikali imetuagizia watu wetu ambao wanahusika na masuala ya kemikali kuja kutupa elimu hususan kwenye swala zima la uchorongaji na swala zima la namna kukamatisha, sababu tunatumia mercury. Nimepewa elimu yangu, elimu inayohusika na swala la uchorongaji ni vumbi ile inayotimka na namna gani najikinga nayo. Sasa wamesema kwamba tunakuwa tunatumia mashine zetu hizi, ni mashine loko, hasio zile mashine ambazo zinatumia maji ambayo unaweza kuchoronga vumbi sitoke. Sasa ni sisi ndio tunazurika sana. Kwa hiyo elimu ya kwanza ambayo mimi ninashukuru serikali kututembelea ni elimu ya swala la kujikinga. Kujikinga na namna ni jinsi gani tujikinge kwenye swala zima la vumbi inayotimuka kwenye Tunapokuwa tunachoronga hii miamba, miamba ni na vumbi. Sasa mimi upande wangu kwa elimu hii ya kusema kwamba tuwe tunatumia labda vitambaa kuchoronga kutumia diga zile zinazotumia maji, nimeelimika kidogo kutokana na sisi ni jinsi gani tunazurika.
Hata hivyo, wadau hao wanabainisha elimu walioipata kuhusiana na madhara ya kemikali na nini cha kufanya kujilinda na madhara hayo.
Tumefurahi kutembelewa na wageni ambao wanatufundisha kutokana na madhara ya kemikali. Kemikali hizi zinadhuru kuanzia mwili wako pamoja na vizazi ambavyo tunavitegemea vya baadaye. Vizazi hivyo ni kama watoto wanazaliwa vilema, walemavu, hawana viungo vingine kutokana na kemikali tunazozitumia ni mbaya. Mercury ina madhara, inahatarisha kwanza, moja, mapafu; mbili, uzazi kwa upande wa kike na wa kiume. Kwa hiyo na elimu hii kujikinga kwetu sisi, labda tupate elimu zaidi kutoka kwa wataalamu. Kwa sasa hivi bado ni ngumu, sababu kazi zinaendelea na zoezi ndio lile tunalofanya kama la siku zote. Mimi nashukuru wameshakuja kutupa elimu na naombea Mungu waendelee kutupa elimu ili tuweze kunufaika na maisha yetu ya baadaye.
Ile zebaki wakati wa kuchenjua tunatumia ile zebaki kwa kutumia mikono. Yaani tumeambiwa ile ina madhara makubwa sana wakati tunatumia, inawahi kwenye ubongo kwa yule mtumiaji. Yaani yule mtumiaji anavyoitumia wakati huo, baadaye baada ya miaka mingine inaweza ikamwathiri akawa ile zebaki inawahi kwenye ubongo kwa haraka haraka, ina maana haichelewi. Na mwanzoni tulikuwa tunafanya bila kujikinga, bila kuvaa hata barakoa au mask, bila kuitumia. Lakini sasa hivi tutajitahidi kutumia kwa sababu tumepewa elimu ya silka ili tusiathirike na madhara ya zebaki. Tumeambiwa kwamba zebaki ile ni mbaya sana, na huwa sisi mara nyingi ile bila zebaki, na maana hapa hatupati chochote, na zebaki ndio inatusababisha tupate, na ndio yenye matumizi makubwa mno. Lakini tumeambiwa ina madhara makubwa na tunaitumia katika uchenjuaji wa dhahabu, na ndio ilivyo.
Kwa sasa hivi tumeambiwa tu tuchukue tahadhari ya kawaida pale tunapoenda kuichoma dhahabu yetu, kwa sababu inakuwa tayari imeshikana na ile zebaki, angalau kupunguza ile athari inayoweza kupatikana. Kwa hiyo ni baadaye nafikiri tutapata serikali itakavyoamua au miaka itakayokwenda, nafikiri matumizi ya zebaki wametuambia yatakuwa yamekwisha baada ya miaka 5 ijayo mbele. Wametuambia kwamba inawezekana zebaki isitumike tena, kwa hiyo mbadala utakuwa umepatikana.
Wataalamu wametukuta tukiwa kuna baadhi ya wafanyakazi wetu wengine walikuwa wanakula karibia na zebaki. Wataalamu wametukuta, wametuelekeza kwamba hiyo sio matumizi mazuri ya zebaki. Haifai kula karibu na zebaki. Unapotumia zebaki na maana inatakiwa uiweke mbali, na unapokula haitakiwi uende kula karibia na zebaki. Unapokula inatakiwa ukimaliza kufanya kazi zako uende mbali na zebaki. Na hiyo zebaki yenyewe haitakiwi uweke mahali ambapo yani mtu anakaa. Yaani itakuwa unaiweka pembeni kabisa, unaitenga, haitakiwi kukaa ndani ya nyumba moja na zebaki. Kwa elimu tulioipata kwamba haitakiwi kwanza hata ukae nayo karibu, guseguse, yaani haitakiwi. Kwa ujumla tumeelekezwa hivyo na tunashukuru sana kupata hiyo elimu, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunakula unaweza ukawa umeshikashika zebaki na ukaendelea ukanawa tu kidogo hata bila kunawa na sabuni ukala hivyo hivyo. Yani sasa hivi tunashukuru sana kwa sababu ofisi ya mkemia mkuu imetutembelea. Tunashukuru sana kwa azidi kuwatuma wataalamu wake waendelee kututembelea.
Kwa upande wa viongozi wa serikali na migodi wa maeneo hayo, walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na ziara hiyo.
Kwa kweli wametupa elimu nzuri, tumepata elimu nzuri, wametuelekeza jinsi ya kutumia mercury tunazozitumia kwa ajili ya kuchenjua dhahabu, na nzuri zaidi wametupa maelezo mazuri pia kwa ajili ya utumiaji wa chemical, na sio tu mercury, kuna vitu vingi wametuelekeza jinsi ya kujikinga. Kuna vumbi, kuna zinki, kuna maasidi mengi ambayo wametuelekeza tukienda plant kuchenjua dhahabu. Kwa kweli wametupa elimu ya kutosha Na naishukuru sana serikali kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tulioko mkoa wa Manyara tuliona serikali haituoni, lakini nashukuru Mungu serikali imetuona. Nashukuru pia waziri wetu ametuma viongozi waandamizi kama hawa kuja kutoa elimu kwenye migodi yetu. Kwa kweli tunasema tu serikali yetu iko vizuri na mmetuona, na tunaombea na tumewaomba pia waje kwa ajili ya kutupa elimu zaidi, kwa sababu sisi ni wachimbaji ndio, lakini pembezoni wako watu ambao pia sio wachimbaji, kwa hiyo lazima wahudhurie ile kongamano kwa ajili ya kupata elimu zaidi. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nasema tu natoa shukrani za dhati kwa uongozi ulioko madarakani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia Rais, Waziri wa Madini pamoja na Waziri Mkuu na Makamu wa Rais.
Na ningependa kuishauri tena au kuwashauri wataalamu wetu waweze kufika na maeneo mengine ambayo yanahusisha uchimbaji wa dhahabu na matumizi ya kemikali ya zebaki au mercury. Kwa hiyo kwa ujumla tumefurahi jinsi walivyotuelekeza, na siku nyingine tunawakaribisha tena waweze kuendelea kutoa ushauri zaidi, kwa sababu tulikuwa hatujui madhara yatokanayo na kemikali hiyo, lakini sasa hivi tumeona wametueleza madhara yanayotokana, kwa hiyo tutachukua tahadhari.
Tunashukuru leo kwa ugeni wa timu ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya kaskazini, wameweza kufika katika machimbo ya Sawa ili kutoa elimu kuhusiana na uchimbaji salama kwa kutumia kemikali. Tumefika katika maeneo haya, tumekuta watu wakifanya shughuli zao, lakini bado kuna hatari kubwa ambazo tunaziona ambazo zinaendelea bila kuwa na uelewa wowote. Lakini pia tunashukuru timu hii ya viongozi hawa waliotembelea hapa kwa sababu wametusaidia kuelewa nini thamani yetu katika miili yetu tunafanya hizi shughuli za uchimbaji katika kijiji hichi. Kuna watu wanapata matatizo ya upumuaji katika hali yao ya kawaida, wanashindwa kuendelea. Amepata fedha katika uchimbaji, lakini bado amekutana na changamoto za kiafya ambazo zinaasili hata ile fedha aliyokusanya anaitumia kwa vitu vingine. Lakini tunawazidi kwa sisi, hata sisi viongozi wa serikali katika kijiji hichi na ambao shughuli za uchimbaji zinaendelea, tutazidi kufanya mikutano na wachimbaji tukialika wadau mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na uchimbaji salama na uchenjuaji wa madini kwa kutumia hizi kemikali ambazo mara nyingi zinatuathiri na zinasababisha tunashindwa kuwa na ufanisi katika ujenzi wa taifa.
Tumepewa elimu na tumeupokea vizuri. Kuanzia sasa hivi hii elimu tutaitumia kama uongozi na tutasambaza katika migodi yetu hapa. Pia ushauri wangu kwa wanaotumia madawa kama haya ya cyanide, mercury, yaani zebaki, naomba mfuatilie taratibu hii kama tulivyofundishwa na ofisi ya kemia mkuu wa kanda ya kaskazini, ofisi yetu ya serikali. Kwa hiyo tunaomba kwa elimu hii pia tunashukuru wataalamu wetu hao waliokuja kutoa elimu hii. Mimi kama kiongozi wao nimeushika na nitakuwa kiongozi kwa kuwaelimisha hasa zaidi katika migodi yetu, na ninaomba wachimbaji wenzangu katika nchi yetu sehemu mbalimbali, naomba mfuate elimu hii ili tusaidie katika kazi yetu ya uchimbaji, na pia tuchimbe katika uchimbaji ambao utakuwa salama na watu wetu kuwa na afya njema zaidi kuliko kudhoofika kwa ajili ya madawa haya. Mercury ni mbaya, na pia katika uchomaji pia tumeshauriwa tuchome pembezoni ili ile harufu na ile moshi inayotoka isimdhuru anayechoma. Na pia tumeshauriwa tutumie vizuri hata tunapopembua kwa mercury, kwa sababu mercury hata kwenye viungo inaingia. Pia tuchenjue na tupembue sehemu ambayo ni salama, isiwe karibu na maji, ili tusidhuru viumbe vilivyoko kwenye mito yetu. Hasa kwa mfano kwenye kanda yetu ya kaskazini, tukitumia mercury vibaya, samaki walioko kwenye ziwa Manyara watakuwa hatarini kupotea, na pia hiyo hiyo samaki Wavuvi wanapovua wanatuletea sumu ya mercury, ni hatari sana. Inapaswa tuzingatie sisi tulioko kwenye migodi ili ziwa letu liwe salama, mito yetu iwe salama na tupembue sehemu ambayo ni salama iliyoruhusiwa kisheria.
Mkaguzi wa kemikali kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali anazungumzia sheria inayosimamia matumizi ya kemikali.
Sheria hii inatupa jukumu Ofisi ya Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kufanya ukaguzi katika sehemu ambazo kemikali zinatumika katika kufanya uzalishaji na katika kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo shughuli za uchenjuaji wa dhahabu. Katika ziara yetu tumefanikiwa kupita katika maeneo mbalimbali, katika maeneo ambapo kemikali zinatumika katika kukamatisha dhahabu, lakini vile vile tumeenda kukagua sehemu ambapo kemikali zinatunzwa. Katika ukaguzi wetu kuna vitu tumeviona na tumewashauri wadau wetu ili waweze kuvirekebisha kwa ajili ya kucomply na sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani ambayo lengo lake ni kulinda afya pamoja na mazingira.
Meneja wa mamlaka ofisi ya kanda ya kaskazini anazungumzia ushauri waliotoa na mipango ya baadaye ya kutoa elimu zaidi kwa wadau hao.
Wakati wa kudrill kwa ajili miamba chini ya ardhi, watumie teknolojia ambayo inatumia maji ambayo itapunguza kiwango cha vumbi, na kama hawana uwezo wa hizo drill ambazo zina maji, basi wawe na maji ambayo wanaweza wakamwagilia. Wanaweza wakatumia maji ambayo wanayashusha kwa pressure kutoka chini, ili kama shimo likiwa limeenda mbali, wanaweza wakatumia gun ya maji wakapress, wakaingiza ndani, wakapunguza vumbi, alafu wakaendelea kudrill. Kila vumbi inapoonekana inataka kuonekana, wanamwaga maji mengi kwa kutumia pressure, zote zinaonekana. Hiyo itasaidia sana kupunguza hiyo, na itawafanya watumie kemikali zile za viwandani kama mercury na kemikali za asili kuzizuia kama silica na heavy metals nyingine ambazo zinakuwepo ndani ya ile dust wanayoisaga, kupunguza isiweze kuwadhuru kwenye mapafu na kwenye figo na kwenye akili, kwenye mfumo mzima wa fahamu kama mercury ambavyo inavyojulikana. Pia wanaotumia cyanide maeneo yao mengi yako wazi. Kwa hiyo kuna mgodi mmoja ambao mbuzi, kondoo na ng'ombe wamekufa, lakini tumewaelimisha pia kwamba wahakikishe kwamba eneo lile wasiruhusu kwamba mtu yote anaweza kuingia, waweke gate, waweke fence ambayo hata watoto wadogo hawawezi, kwa sababu bado maeneo ya migodi yana watoto wadogo ambao ni hatari sana kuwepo. Chini ya miaka 5 watoto wako ndani ya maeneo ya uchimbaji, kwa hiyo ni hatari sana kwa afya zao. Pia tumewaelimisha hilo kwamba watoto wadogo wanapenda kutia vitu mdomoni, kwa hiyo wanapotia mdomoni pia wanakula hizo kemikali za asili, lakini pia wanakula hizo kemikali za viwandani kama mercury na nyinginezo ambazo wanatumia kwenye uchenjuaji. Cyanide haiwezi kuisha kabisa, inakuwepo ingawaje ni kwa kiwango kidogo. Sasa tatizo la figo linaongezeka sana kwa sababu inawezekana watoto wameanza kupata dozi za heavy metals toka kwa watoto wadogo. Kwa hiyo ni lazima kwa pamoja tukishirikiana kama taasisi za serikali, tunaamini kwamba tunaweza tukasaidia na kupunguza hiyo, kwa sababu maeneo mengine hahitaji kuwa na pesa, ni maeneo tu ya kujipanga na kukubali kwamba unafanya usafi unaotakiwa na kuzingatia hizo kanuni za usalama na za usafi ili kupunguza kiwango cha vumbi, lakini pia kupunguza kiwango cha kuwepo kwenye mazingira ambayo yanaweza akasababisha kupata madhara yanayotokana na hizo kemikali, kwa sababu kemikali kiwango unachokipata kinapokuwa kingi kinakuathiri kwa muda mfupi, kikiwa kidogo kinakuathiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaendelea kupata madhara kidogo kidogo, chini ya miaka 5, chini ya miaka 10, zaidi ya miaka 10 mpaka miaka 20 unaanza kuugua. Sasa hapo inawezekana ndio umeshafikia umri mkubwa. Kwa hiyo badala ya kuwa unatumia pesa ulizozalisha, utakuwa unatumia pesa kwa ajili ya kujitibu. Elimu kwa mapema sana, tunajipanga tu ili kuweza kuandaa namna gani na viongozi wa madini, kwa sababu hata leo tulikuwa na katibu wao ambaye ndiye msimamizi mkubwa wa mialo yote hii ya Sawa kwa wachimbaji wadogo, lakini pia amewaelezea wachimbaji wadogo wote mazingira ambayo wanatakiwa wajilinde nayo. Hata wakati mwingine kuna taratibu za usafi za kawaida, vyoo havipo. Kwa hiyo pia wameambiwa pia waweke vyoo, na hata mtendaji amesema, amewasisitiza sana, lakini watu wengi wanapenda kujisaidia mahali pengine. Kwa hiyo mbali na kemikali, Kwa sababu hawana vyoo, inawezekana hata magonjwa ya milipuko yakaanza kutokea. Tumewashauri viongozi, mtendaji pamoja na msimamizi wa mwana katibu wao wahakikishe kwamba mazingira ya maeneo yote ya uchimbaji yanakuwa na vyoo ili kuweka usalama. Elimu tumeshakubaliana na hawa watendaji na katibu wa wachimbaji kwamba tutaleta elimu, watatuandalia darasa kwenye shule ambazo ziko karibu ili tuweze kupata watu wengi na hata wale ambao sio wachimbaji waelewe namna ya kujikinga.
Ziara ya ukaguzi kwa wadau wanaojishughulisha na kemikali haikuishia kwenye migodi ya dhahabu. Wadau wa viwandani nao walitembelewa na hapa wana ya kusema kuhusiana na ziara hiyo.
Kutokana na kwamba sisi ni kiwanda cha mbolea na tunachimba madini hapa, tumekuwa na changamoto kubwa sana ya vumbi, ambayo changamoto sisi tunajaribu kuitatua au kusema kui-maintain, kuhakikisha kwamba tunafanya suppression ya vumbi. Na suppression ya vumbi tunayoifanya hapa tunaifanya kwa kutumia maji, ambayo tuna gari yetu ambayo kazi yake ni kuzunguka katika barabara zote ambazo zipo ndani ya kiwanda kwa ajili ya kumwaga maji ili kuweza kuzuia ile vumbi ambayo inaweza ikaleta madhara pale upepo unapokuwa mkali sana, na inaweza ikapeperushwa na upepo kwenda kuleta madhara kwa jamii inayotuzunguka. Ujio wa meneja wa kanda pia umetusaidia sana kuweza kujua huduma mbalimbali, ukitoa tu huduma za ukaguzi, lakini pia kuna huduma mbalimbali ambazo ofisi ya mkemia mkuu inafanya, mojawapo ni upimaji wa sampuli za kimazingira. Kwa hiyo meneja hapa ametuelewesha kuna mashine mbalimbali mpya za kisasa ambazo wanazo katika maabara zao zilizopo Arusha, kanda ya kaskazini, ambazo zinaweza kupima sampuli za maji, sampuli za udongo na sampuli nyingine za mambo ya kimazingira ambayo zitatusaidia sisi kama kiwanda kuweza kupata huduma ambayo ni bora, lakini pia upimaji ambao utakuwa ni sahihi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa ametujulisha kuhusiana na huduma hizo ambazo anatoa, na sisi tutajitahidi tupeleke sampuli katika ofisi zao kuweza kupima, na hata huko nyuma pia kuna sampuli za udongo tulishawahi kupeleka kwa ajili ya kupima viwango vya heavy metal kwenye hizo sampuli, na tulipata majibu mazuri ambayo tusaidia katika ripoti zetu za mambo ya mgodi. Kwa hiyo tunafurahia huduma wanazotoa na tutazidi kupeleka sampuli zaidi za kimazingira ili tuweze kupatiwa huduma za upimaji. Lakini pia tulipata changamoto moja hapo nyuma, tulikuwa tuna kemikali za maabara ambazo kwa sasa hazina matumizi kutokana na jinsi tulivyoboresha taratibu pamoja na namna ambayo tunafanya hii kupima ubora wa mbolea zetu. Na hizo kemikali kwa kuwa hatuna matumizi nayo, tulikuwa tunatamani sana tuweze kuona namna ambayo tunaweza tukazichukua hizo kemikali na kwenda kutoa msaada katika shule za sekondari, katika vitengo vya maabara katika hizo shule, ili wanafunzi na wao waweze kupata kemikali za kufanyia experiment mbalimbali kulingana na jinsi wanavyosoma darasani na vitu vingine ili kufanya practical. Kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto sana ya kujua ni namna gani nzuri ya kuweza kufanya hicho kitu, lakini kupitia ujio huu wa meneja wa kanda ya ofisi ya mkemia mkuu ametupa utaratibu mzuri ambao sisi tunaona utaratibu utasaidia hata sisi kuweza kujua namna sahihi zaidi ya kuweza kuchukua kemikali hizi na kwenda kuwapatia hizo shule. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa hii pia itasaidia sana kwa wanafunzi wetu ambao bado wanahitaji kujifunza kwa vitendo zaidi kupitia maabara zao, kwamba wakishapatiwa hizi kemikali wanaweza wakazitumia vizuri na kuweza kupata namna nzuri ya kuweza kujifunza kwa vitendo zaidi wanapokuwa shuleni.
Tunashukuru leo hii tumepata ugeni wenu kutoka kwa ofisi ya mkemia mkuu kanda ya kaskazini. Tumefurahi kwa sababu kuja kwenu hapa kumetusaidia, na ukiangalia sisi ofisi ya mkemia mkuu wa serikali tuna mahusiano makubwa sana, na ndio wamekuwa wanatushauri katika mambo mbalimbali ambayo tunayofanya katika shughuli zetu za uzalishaji, kwa sababu ukiangalia sisi tunatumia kemikali, kwa sababu ethanol ni kemikali na tunatumia, kuna flavors ambazo zote ni kemikali, kwa sababu huwezi kuzipata uzileta hapa ni mpaka umepata kibali kutoka kwa mkemia. Kwa hiyo ofisi ya mkemia mkuu imekuwa ikitusaidia na kutupa ushauri jinsi ya kwanza usafirishaji wake, Umetupa tulipeleka mpaka madereva wetu ambao wako maalum kwa ajili ya kusafirisha bidhaa kutoka tunakopata kwa wale supplier wetu. Halafu vile vile kutokana na ofisi ya mkemia mkuu imetusaidia katika jinsi ya utunzaji hapa, jinsi ya kutunza hizo bidhaa zetu tunazotumia kwa ajili ya uzalishaji kama ile ethanol. Unaona? Kwa hiyo tumekuwa tukipata ushauri mwingi, na hata wanapokuja kuangalia kana jinsi tunavyozalisha, wamekuwa mara nyingi wanakuja kutuambia, kutuelekeza jinsi ni uzalishaji upi tutumie, tufanye marekebisho yapi ili katika kuweza kufanya ili bidhaa zetu ziendelee kubakia sokoni katika ubora ule ule unavyotakiwa. Kwa hiyo sasa sisi ofisi ya mkemia mkuu inatusaidia sana. Na pamoja na hiyo, sasa hivi tulikuwa tuna kampuni yetu, sasa hivi tuna kampuni nyingine ambayo tumefungua huko Mbeya ya kuzalisha bidhaa hizi hizi. Unaona, sasa tumejikuta kwamba tulikuwa tunapata kidogo ukakasi katika maana tunajikuta kwamba tunasafirisha, tunachukua nani raw material, kwa mfano ethanol kutoka hapa kuipeleka Mbeya. Lakini kumbe tulikuwa tunapata kidogo ukakasi katika tunafanyaje. Lakini kutokana na ujio wetu, ujio wenu wa sasa hivi ya mkemia imetusaidia sana, imetupa ushauri ambao ni mzuri kwamba sisi kumbe ni kitu ambacho ni kitu kirahisi tu cha kufanya, kwamba tunaomba kibali kutoka hapa, basi tunapeleka bidhaa yetu bila kuwa na usumbufu wowote ule. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kuja kwenu na imetusaidia kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana, tulikuwa tunafikiria tutafanyaje, maana utaandika invoice mbili namna gani, maana sisi sio supplier. Sisi tu ni kwamba tunachukua tu product hapa na kuipeleka, yaani tunachukua alcohol hapa na ethanol na kuipeleka Mbeya basi. Lakini sasa hapa katikati njiani hapa, kwa sababu lazima uwe na vibali, sasa tuna shida tufanye, lakini ujio wenu umetusaidia na ni kweli tumefaidika sana.
Mtazamaji, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, tukutane juma lijalo kwa kipindi bora kitakachokupa elimu mbalimbali kuhusu Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali. Kwa heri kwa sasa.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA. Asante Rais Samia, kazi iendelee. GCLA. Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ni taasisi ya kisayansi ya serikali yenye majukumu ya kufanya uchunguzi wa kimaabara wa vielelezo na sampuli mbalimbali. Inatoa ushahidi kwenye mahakama na ushauri wa kitaalamu unaotokana na uchunguzi wa kimaabara ndani na nje ya nchi. Ni maabara ya rufaa ya uchunguzi kwenye masuala ya uchunguzi wa sayansi ya jinai.